Moha ni mtoto yangu, Weytan ni mtoto yangu, ninatembea na wao, tumezunguka na wao Kenya mzima. Hao wabunge wenu wamefika mpaka kwangu Bungoma, tumelala huko na wao. Nimeenda na wao Kenya yote, kwa sababu hawa ni Wakenya wazalendo, viongozi mashuhuri, na nawatolea kofia kwa kuchagua hawa vijana wakakamavu. Leo tumealikwa hapa kuja kusaidiana na mbunge wenu kwa kazi ya kusaidia wananchi wapate services, kuleta huduma karibu kwa wananchi kwa mambo ya masomo, mambo ya security, mambo ya madrasa ya dini, na kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Lafey, mkiwa constituency ya kulinda mpaka wetu, mnakaa vizuri, mnakaa salama, watoto wanasoma vizuri. Leo tumekuwa hapa kwa sababu huyu mbunge anajali kijana ambaye ametokea chini from a nominated MCA, sasa ni mbunge wenu. True testament ya bottom up, kutokea chini kupanda juu. Na tukiwa hapa leo ni kuwarai wananchi wetu hapa, hii Kenya yetu, nyinyi kama wananchi wa North Eastern mlikuwa mmepaguliwa tangu uhuru. Kulikuwa na sheria ya Kenya kule chini na sheria ya huku kwenu. Ukienda kuchukua kipande ni kama kuapply kwenda mbinguni. Ujibu maswali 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 mpaka mwishowe unakataliwa. Rais Ruto amesema Kenya yote lazima iwe sawa. Sheria ya vipande kwa watu wa Nairobi, kwa watu ya Western, kwa watu ya Nyanza ni ya watu wa North Eastern pia. Na hakuna siku ingine tutakubali kama viongozi kupagua Mkenya yeyote kwa misingi ya dini au kabila ama region yenye anatoka, kwa sababu sisi tunajua sisi zote ni jamii moja. Mimi kule kwangu Bungoma kuna mama Msomali tunamuenzi sana, anaitwa Mama Hirsi. Yeye ndiye ametulea kule Bungoma, akitusaidia akiwa mfanyabiashara mashuhuri. Tunajua nyinyi ni watu wakarimu sana, na ukarimu wenu umesaidia Kenya mzima. Hakuna soko Kenya hii kubwa unaenda bila kupata Msomali wa Kenya anafanya biashara yake, na akifanya biashara anasaidiana na wenyeji. Ukienda kule Western, hata soko ndogo ndogo, kuna Mohamed, kuna Isa, kuna Abdi wanafanya biashara zao. Kuna Mama Hirsi anajenga manyumba. Ndio tunakuja hapa kuambia hiyo entrepreneurial spirit ya Wasomali, hiyo entrepreneurial spirit ya Wasomali inasaidia Kenya yote, kwa sababu mnaongoza wengine wanaona hii ndiyo njia ya kujisaidia sisi wenyewe. Kwa hivyo tukiwa hapa leo ni kukumbushana tu kwamba tangu mchague Rais Ruto ameandika walimu Kenya mzima 124,000 ambao wanasambazwa kila mahali. Hapa North Eastern, Rais amesema lazima tuwe na vyuo vya kufundisha walimu ili tukuwe na walimu watoto ambao wamezaliwa hapa, wasiandikwe kazi wanaanza kusema nirudishe kwetu. Lazima wawe hapa kusaidia watoto wetu. Lazima kila wakati Wakenya wakiinuliwa kwingine, hapa pia Wakenya wanainuliwa. Kama madaktari lazima wainuliwe, kama ni mawakili lazima wainuliwe, kama ni walimu lazima wainuliwe, kama ni maengineers lazima wainuliwe. Tukiwa hapa leo, nyinyi mna huyu mtoto wenu shupavu Aden Duale.
Munaona ile kazi anafanya, amenyorosha idara ya afya mpaka leo ile makelele na migomo na kila kitu ilikuweko imekwisha. Sasa unaona mambo inafanyika sawa sawa. Tunawashukuru sana kwa kutupatia huyu Duale. Tukiwa hapa leo kama nyinyi ndugu zetu, huyu mbunge wenu amefanya kazi ya ajabu. Nimezunguka Kenya mzima, sijaona mbunge amenunulia administrators pikipiki, walimu pikipiki, viongozi wa madrasa pikipiki, kila mtu mwenye anafanya kazi ya kusaidia wananchi, ili mama akipiga nduru usiku kuna shida, mtu wa serikali anafika hapo haraka kusaidiana na wao. Hiyo ndiyo kazi tunaona lazima ifanyike na mtu kama huyu kijana yangu. Waswahili husema chanda chema huvikwa pete. Yeye amestahili kupewa tamu ingine. Mutampatia markale? Mutampatia markale? Hebu nione markale ya Moha, markale ya Moha. Hebu nione.